Sasa ndio maana ndugu zangu wana CCM, katika kufikiria haya kwamba tumehangaika hiki, tumehangaika hiki, tukiondoka wale wenye rangi nyingine ambazo sio za kijani watakuja kweli kuyafanya haya? Waliokuwa wanashirikiana na mabeberu kutuibia madini yetu leo watageuka wawe watu wema wa kutusaidia sisi wa Tanzania. Ndio maana nimesema potelea mbali, nagombea hii miaka mitano mingine Watanzania wanipe hii. CCM oye! CCM oye! Tanzania hili ni taifa tajiri. Nawaambia kweli ndugu zangu, Tanzania ni tajiri. Lakini tulikuwa tumezoeshwa kuambiwa ni maskini. Tukasema hii ni taifa tajiri. Na ndiyo maana tumeingia kwenye uchumi wa kati. Nchi zilizo kwenye uchumi wa kati katika Afrika ni chache sana. Ni Tanzania, Nigeria, Afrika ya Kusini, kuna Kenya na Togo na zingine chache. Zingine hamna. Kwa nini tumeingia kwenye uchumi wa kati? Ni kwa sababu mali yetu ilikuwa inaibiwa, tumeidhibiti vizuri. Na ndiyo maana leo tunaweza tukasimama hadharani tukasema tutatengeneza hiki na tukatengeneza. Tumeanza kutengeneza maflyover, walizoea watu kuyaona Ulaya. Tumenunua ndege kwa keshi. Watu walisema ndege hizi hamwezi mkanunua. Tumenunua ndege za keshi 11, na miaka mingine tena tutanunua hata za mizigo, ili nyama za Wagogo ziwe zinasombwa hapa wakazigogoree huko Ulaya huko. Na ndiyo maana tunaweza tukapanua barabara tukatengeneza hata ya njia 8 kule Dar es Salaam. Ndiyo maana mmeona tunaweza tukapanua barabara tukatengeneza hata ya njia 8 kule Dar es Salaam. Ndiyo maana mmeona miradi ya barabara hata hapa Dodoma, kila kasehemu kanatengenezwa lami. Kwa nini hazikutengenezwa zamani? Tumedhibiti mapato na fedha tunazozipata zinaenda kwa wananchi maskini. Mimi nilifikiria nikiviachia hapa njiani watu watakuja kuvitumbua wengine, watakuja kuvitumia vibaya. Ndiyo maana ndugu zangu nimeamua kuchukua fomu, na nafikiri sijafanya vibaya kuomba tena kuchukua fomu. CCM oye! Miaka ya nyuma Mama Samia amezungumza bajeti tuliyoikuta mwaka 2015 ya kununulia madawa ilikuwa ni bilioni 31. Na ndiyo maana kama mnakumbuka historia ndugu zangu, kila mtu alipokuwa akiugua akienda hospitalini ni kuandikiwa cheti, anaambiwa nenda ukanunue kwenye duka pale. Inawezekana tumesahau. Mama huyu Mama Samia, na nataka niwaeleze, akanambia ni lazima tuwasaidie wakina mama na watoto. Tukapandisha bajeti kutoka bilioni 31 mpaka bilioni 270. Tukaongeza bajeti ya hospitali. Ndiyo maana tumejenga vituo vya afya karibu 500 na vinafanya operation. Haya mambo hayakuja kwa muujiza. Mtu akisema nitapigiwa kura na hivyo vituo vya afya, mimi ninajua wameshaanza kunipigia kampeni wao, na ninawashukuru sana hao wanaosema hivyo, kwa sababu kwenye vituo vya afya vile wametibiwa wakina mama, watakwenda kupiga kura. Kuna wazee hata wao wenyewe walitibiwa humo humo. Na walevi walilala humo humo. Kwa hiyo maana yake nitapigiwa kura na watu wengi. Na haya ndiyo yananipa nguvu kwamba ushindi wa mwaka huu Utakuwa mshindi mkubwa sana. Ni mambo mengi kuyazungumza, ni machache. Kwenye